Naitwa Fatina Kiluvia, ni afisa mradi kutoka shirika linaloshughulikia idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA Tanzania. Vijana kwenye mikoa ya Simiyu, Shinyanga, Dodoma, pamoja na Kigoma na Dar es Salaam, lakini pia mainland na Zanzibar. Kwa hiyo utafikia vijana kulingana na idadi ya vijana ambao wako kwenye mikoa hiyo katika utekelezaji, ambao wako katika ngazi mbalimbali wakisimamiwa na zile taasisi ambazo zinashughulika kuwafikia vijana.
Pengine unazungumzia kuhusu vijana kujitambua, mnaenda kukifanya hicho kitu. Natamani ama mmekusudia wajitambue katika maeneo gani hasa?
Mradi umekusudia kuwasaidia vijana waweze kujitambua kwenye maeneo mbalimbali, hasa katika masuala ya tunasema stadi za maisha, waweze kujitambua wao kama ni vijana, wana mchango katika familia zao na katika jamii nzima, lakini pia sio tu kwamba wao ni wakufanyiwa, nao pia wawe active kufanya mambo na kutoa kushiriki katika ngazi mbalimbali za maamuzi kuanzia kwenye ngazi ya kifamilia. Kwa hiyo unalenga sana kuangalia kwamba vijana katika masuala hata ya afya, kuhakikisha kwamba wanatambua kwa kwenye mazingira gani ili waweze kuepukana na maambukizi mbalimbali, aidha ya ukimwi na magonjwa mbalimbali, lakini ambayo yanahatarisha maisha yao. Lakini pia kuhakikisha kwamba wanakuwa ni vijana ambao wana adabu pia, kwa sababu sio kwamba kwa kuwa tu ni kijana na unashirikishwa basi tu uwe unaongea chochote, unasema chochote, unataka kila mtu akusikilize wewe. Ni vijana ambao wanajitambua, wanaelewa wako eneo gani, wanafanya nini, na watu waweze kuwaheshimu na kuwashirikisha katika kila jambo ambao wanahitaji. Kama ambavyo tunajua idadi kubwa ya Watanzania ni kundi la vijana, kwa hiyo inamaanisha vijana ni wengi zaidi ndo wachapakazi. Waweze kujitambua pia kuapply kazi, wasikae tu wakasubiri kuajiliwa. Pamoja na kwamba tunajua ajira ziko ngumu na tunazihitaji, lakini pia kuweza kuangalia ni jinsi gani wazitafute au waweze pia kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo mambo ni mengi.
Jina lako tena.
Naitwa Gertrude Clement, ni katibu wa Baraza la Vijana la Ushauri la UNFPA Tanzania. Kwa ujumla programu hii ya Safeguarding Young People Program ni programu ambayo imekuja kwa ajili ya kutusaidia sisi vijana katika swala zima la elimu ya afya ya uzazi na kupata huduma rafiki za afya ya uzazi hasa kwa vijana ambao hawajafikiwa na huduma hiyo. Zaidi ambayo tunakumbana nayo sisi kama vijana kutokana na swala zima ya elimu ya afya ya uzazi ni mila na desturi za hasa barani Afrika ambazo inakuwa ni ngumu zaidi kuamini kwamba vijana hasa walioko mashuleni wana uwezo wa kupata elimu ya afya ya uzazi, kutokana na kwamba ukienda kule unaonekana hauna adabu, unaonekana umeanza uhuni. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sisi kama vijana kuweza kufikia zile huduma. Kwa wanao hata toa huduma hizo za afya inakuwa ni changamoto, kwa sababu unakuta wengine wanajua wazazi, ukienda kwamba nipate ile huduma ambayo ni rafiki, unakuta kwamba sometimes moja kwa moja taarifa inamfikia mzazi. Kwa hiyo unakuta unashindwa kufanya kile kitu ambacho unakihitaji kukifanya katika swala zima la kupata elimu ya afya ya uzazi. Kwa hiyo programu hii kwa sababu imelenga pia swala zima la kuleta huduma ambazo ni rafiki kwa vijana katika elimu ya afya ya uzazi, moja kwa moja itaweza kutusaidia hata jamii ambayo inatuzunguka kupata uelewa kwamba elimu ya afya ya uzazi ni muhimu kwa vijana wote walioko shuleni na ambao hawako shuleni, kwa sababu ukiangalia programu hii imeenda kwa vijana ambao pia wako na umri wa miaka 24 pasipo kubagua uko shuleni au hauko shuleni.
Jina naitwa Kevin Edward, ni katibu mkuu kutoka UNA Tanzania. Ni katibu mkuu kutoka UNA Tanzania. Naamini kupitia mradi huu unaenda kugusa nyanja tofauti tofauti za vijana, ikiwa katika masuala mazima ya afya ya uzazi, lakini pia kutuongezea ujuzi zaidi kama vijana katika mafunzo ya ufundi katika nyanja tofauti tofauti na stadi za maisha, ambapo unaenda kugusa vijana wote tofauti tofauti katika makundi tofauti tofauti, waliopo vyuoni, waliopo mashuleni, lakini pia katika maeneo tofauti tofauti. Lakini pia unaenda kuwa ni suluhisho kwa matatizo mengi zaidi kwa vijana, ikiwa masuala ya ajira, afya na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini kwa kushirikiana na ndugu zetu waandishi tunaenda kuwagusa vijana.